Naam, ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Makala yetu leo hii inaelekea kule nchini Tanzania ambako hili ni sakata la kesi ya kina Mdee imeweza kukwama. Hii ni kesi ya kina Mdee imeweza kukwama kabisa na kina Mdee kupinga kuweza kufukuzwa wanachama imeshindwa kuendelea baada ya mashahidi wawili wajumbe wa bodi ya wadhamini kushindwa kufika hapo mahakamani ya Dar es Salaam. Kesi iliyofunguliwa na waliokuwa wanachama wa Chadema Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya chama hicho wakipinga kufukuzwa wanachama imeshindwa kuendelea baada ya wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini waliotakiwa kuhojiwa kushindwa kufika mahakamani. Wajumbe hao walitakiwa kuhojiwa siku ya Jumatano Julai tarehe 26, ikiwa ni ombi la walete maombi baada ya wao kumaliza kuhojiwa. Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Bawacha na wenzake walifungua shauri hilo Mahakama Kuu ya Masjala Kuu pale jijini Dar es Salaam wakipinga kufukuzwa wanachama kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama Judicial Review. Na wiki wa wakili wa wajibu maombi, huyo ni wakili wa wajibu maombi, sio mwingine bali ni Hekima Mwasipu, ameeleza kuwa mashahidi waliokuwa wanategemewa leo mmoja anaumwa na mwingine yuko njiani kuja Dar es Salaam. Shahidi Mary Joachim amepata udhu, anaumwa, lakini shahidi mwingine Hamedi Rashid Hamisi yuko njiani akitokea Zanzibar. Tumeomba hairisho hadi kesho, amesema wakili Mwasipu. Tayari wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini ya Chadema wameshahojiwa, akiwemo Ruth Moreri na Profesa Rwaitama. Wajumbe wengine wanaopaswa kuhojiwa ni Mary Joseph Mushi na Makulida Anna Komu. Kesi hiyo inayosikilizwa na Jaji Cyprian Mkeha imeahirishwa hadi kesho Julai 27 kwa ajili ya waleta maombi kuendelea kuhojiwa maswali ya dodoso. Ni taarifa ambayo tumepata hivi mezani kutoka kule jijini Dar es Salaam. Kesi ya kina Mdee yaweza kukwama. Hivyo kesi iliyofunguliwa na waliokuwa wanachama wa Chadema Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya chama hicho wakipinga kufukuzwa wanachama imeshindwa kuendelea baada ya wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini waliotakiwa kuhojiwa kushindwa kufika mara moja mahakamani.